Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nitoe mchango wangu kwenye sheria hii muhimu kwa taifa letu inayohusu vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, mimi nianze kwa kulitaarifu bunge hili kwamba ibara ya 20(1) ya katiba inatoa uhuru wa kuunda vyama vya siasa, na ibara ndogo ya pili inaeleza mambo ambayo yanapaswa kuzingatia katika uundaji wa vyama vya siasa, na ukiyakiuka mambo haya basi chama hicho kinaweza kikafutiwa usajili. Na baada ya hapo ibara ya tatu inasema bunge laweza kutunga sheria inayoweka masharti yatakayohakikisha kwamba vyama vya siasa vinazingatia mipaka na vigezo vilivyowekwa katika ibara ya pili hapo juu. Mheshimiwa Spika, katika katiba hii hakuna hata sehemu moja, hakuna kwa mujibu wa katiba hii inayoonyesha kwamba msajili anaweza kumfukuza mtu kufanya kazi za siasa kwa sababu amemkosea. Haipo hata sehemu moja. Lakini mswada ulioletwa na msajili wa vyama vya siasa unampa nafasi hiyo msajili kinyume kabisa na katiba. Na Mheshimiwa Spika, nikufahamishe jambo hili halijaja kwa bahati mbaya. Tunamfahamu sote hapa Jaji Mutungi, tunamfahamu Mheshimiwa Waziri Jenista, tunaifahamu serikali vizuri, tunamfahamu Attorney General. Hawa ni watu ambao wangeweza kukaa chini na kuleta mswada ambao unakwenda sawa na matakwa ya katiba, lakini wamefanya hivi kwa makusudi, kwa sababu kanuni za bunge zinataka mapendekezo ya serikali yanayopelekwa, mapendekezo ya kamati yanayokwenda kwa serikali yarudishwe kwenye kamati, wapitie kama kweli wametimiza yale ambayo serikali imekubaliana na bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tumepata majibu ya mapendekezo ya serikali leo asubuhi hapa bungeni. Na kwa kukufahamisha tu Mheshimiwa Spika, kwenye mapendekezo ya serikali yaliyoletwa yako mambo mengi ambayo tuliafikiana kwenye kamati hayajafanyiwa marekebisho, na la yamefanyiwa marekebisho sivyo wajumbe wa kamati ya katiba na sheria walivyopendekeza. Mheshimiwa Spika, haya mambo hayafanyiki kwa bahati mbaya.
Mheshimiwa Salome, kidogo dakika mbili tu utaendelea. Mheshimiwa Mchengerwa, wewe ni mwenyekiti wa kamati. Yuko wapi Mchengerwa?
Ndio Mheshimiwa Spika. Nipo Mheshimiwa Spika.
Hii maneno ya sehemu haikoje? Maanake tulikubaliana kwamba mtapitia kabla.
Mheshimiwa Spika, Salome Makamba si mjumbe wa kamati yangu. Kwa hiyo hana ufahamu wa yale ambayo yamerekebishwa na jedwali la serikali Mheshimiwa Spika.
Nakushukuru sana. Sasa nimeelewa. Kumbe Salome unaongea mambo ambayo.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Salome endelea, sikuwa na nia ya kumkata.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
No, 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 si. Mimi nilitaka Salome tu nielewe, maana alikuwa anasema kwamba kushirikishwa, ndio maana nikamnyanyua mwenyekiti katikati ya mjadala. Endelea Salome.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni za Bunge, mimi kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninayo haki ya kuingia kamati yoyote na kwenda kushuhudia mwenendo wa kamati, na ikibidi naweza kutoa mapendekezo. Kanuni inanikataza mimi kupiga kura tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kanuni hii iko kwa bahati mbaya, mimi naridhia na sitokwenda kwenye kamati yoyote.
Sasa mheshimiwa, yani mimi nachoona kabisa hujajiandaa. Kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu hakuna cha kuficha. Namuuliza yule mwenyekiti, nimekukata makusudi nimuulize kwa sababu niliagiza kwamba hii nani ikishamalizika ya serikali muione kabla hatujaenda bungeni, amethibitisha. Sasa wewe ambaye hukuwa mjumbe, hebu iache ajenda hiyo, maana unapotosha. Hiyo ajenda yani iache tu. Wenye kamati yao wapo. Si vizuri sana kupotosha potosha mambo ambayo wewe sema unataka kusema nini Salome?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haimruhusu msajili wa vyama vya siasa kumzuia mtu kutengeneza chama cha siasa eti kwa sababu wazazi wake wote wawili sio wa Tanzania. Hairuhusu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Spika, haya ni masharti yaliyopo kwenye mswada mpya unaokuja.
Na haya ni marekebisho baada ya mara ya kwanza kuwekwa sharti kwamba mtu haruhusiwi kutengeneza chama cha siasa ikiwa yeye mwenyewe sio raia wa Tanzania kwa kuzaliwa. Yamefanyika marekebisho, sasa wameleta aina nyingine, wanasema ni lazima wazazi wako wote wawili wawe raia wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi siamui nani anizae hapa duniani. Kuzaliwa na wazazi wote wa Tanzania sio discretion power nilionayo. Ninajikuta nimezaliwa na wazazi mmoja sio Mtanzania na mwingine sio ni Mtanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, hichi kifungu hakikubaliki. Kwanza ni kinyume na katiba, lakini pili, msajili hana hayo mamlaka ya kumwamulia mtu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbaya zaidi, katika section 26 subsection 2 ya mswada huu, msajili amejipa mamlaka makubwa zaidi ya kufuta chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, leo kwako kesho kwangu, lakini Mheshimiwa Spika, nakuhakikishia dua la kuku alimpati mwewe. Hii sheria leo tunaitunga kwa kuangalia kesi zilizoko mahakamani za CUF. Leo tunaangalia kwa sababu Chadema ni chama cha upinzani, lakini ninakuhakikishia wanasema hii sheria itakuja kuwachinja walioitunga. Mheshimiwa Spika, sidhani kama ni sahihi bunge lako tulipotoshe kwa kumpa mamlaka makubwa namna hii msajili wa vyama vya siasa kwa kudhani kwamba tunakomesha upande mmoja. Mheshimiwa Spika, msajili wa vyama vya siasa kazi yake kubwa na namba moja ni kulea vyama vya siasa. Ukiangalia sheria hii mpya iliyokuja kwako, vifungu vingi vinafanya kazi ya kubadilisha kazi ya siasa kuwa ni kazi ya jinai. Mheshimiwa Spika, kosa dogo humu mtu anaweza akajishtukia amefungwa jela miaka 3 mpaka miaka 20 kwa kosa dogo tu. Na sheria hii inakwenda kupita kimya namna hii. Tunaruhusu kazi ya siasa ni kazi ya kujitolea. Hakuna watu wanaolipwa kwa ajili ya kufanya kazi ya siasa. Lakini tunaruhusu mtu afungwe jela kwa kosa dogo miaka 3 mpaka karibia miaka 20 na faini juu au vyote kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, mimi naomba busara ya kiti chako.
Si ungekuwa unatoa mifano Salome? Ungekuwa unatoa mifano ili watu wakuelewe. Kwa mfano kakosa fulani.
Nimesema section 26 subsection 2 uisome pamoja na ibara ya 8 ya marekebisho C, ibara ya 8E na section zingine zinazofanana na hizo. Mheshimiwa Spika, ziko nyingi sana. Kwa ajili ya interest ya muda naomba nitaje hizo chache. Mheshimiwa Spika, tulisema wazi kuepuka mgogoro kama uliojitokeza kwenye kikokotoo, namna ya kutengeneza coalition, terms and condition zielezwe kwenye sheria moja kwa moja na sio kwenye kanuni. Tumelieleza hilo. Katika eneo la coalition nyuma tumeweka schedule, tumeonesha namna gani muungano wa vyama vya siasa unaweza kuundwa. Lakini katika sheria hii minister anakwenda kutafsiri yale yaliyoandikwa kwenye regulation, kwenye sheria mama juu ya muungano wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, tunayo sababu ya kuliangalia hilo kwa kina kabla hatujafunga mswada huu. Kwa kwenda haraka niende kwenye swala la kufuta vikundi vya ulinzi. Mawakili na wanasheria wenzangu wamepotosha swala lililoandikwa kwenye katiba la uundwaji wa majeshi. Mheshimiwa Spika, viko vikundi mbalimbali vya binafsi vya ulinzi, tena vinakwenda mbali zaidi, wanapewa renki za kijeshi, wanabeba silaha, wanapewa mafunzo ya kijeshi. Vikundi vya ulinzi tunavyoviongelea hapa ni vile vya mtu kujilinda mwenyewe au wanachama kulinda mali zao za chama. Mheshimiwa Spika, leo tunasema hawa wamekatazwa na katiba. Katiba haijakataza. Wabunge wenzangu, kwenye hili lazima tusome kwa makini kwa sababu tutapotoshana. Haijaelezwa hivyo. Tunao KK Security, tunao Ultimate Security. Hivyo ni vikundi vya ulinzi na vipo kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo sitaki kuamini kama vikundi vya ulinzi leo eti ni kosa kuwa navyo kisheria mpaka msajili wa vyama vya siasa anataka kuvifuta. Ninachokiona hapa Mheshimiwa Spika, tunalo ombwe kubwa sana juu ya serikali yetu upande wa jeshi la polisi kuwalinda raia. Mheshimiwa Spika, sijawahi kumuona katibu mkuu wa Chadema Vincent Mashinji anaongozwa na kimulimuli cha polisi. Sijawahi kumuona analindwa na polisi. Tunamlinda wenyewe katibu mkuu wetu. Lakini leo juzi Mizengo Pinda amefanya maandamano, jambo ambalo limezuiliwa, amesindikizwa na polisi.
Bashiru akizunguka mikoani anasindikizwa na polisi.
Kuhusu taratibu.
Sijawahi kuona hata siku moja viongozi wa chama cha Chadema au chama chochote cha upinzani wanasindikizwa na polisi.
Kuhusu taratibu. Kuhusu taratibu. Kuhusu taratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri mkuu wawili wastaafu wako Chadema.
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nilichojaribu kuongelea hapa, kati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunao mawaziri wakuu wawili, mawaziri wakuu wawili wastaafu.
64 urizike, 64.
Of course watakuwa ni wastaafu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wanatembea wanafanya ziara kwenye taifa hili, hakuna hata mmoja amewahi kwenda na hicho kimulimuli. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla hatujaenda kwenye swala la kupitisha kwamba polisi ndo watulinde, nafikiri tuanze kujadili impartiality ya police department kwenye taifa hili. Nafikiri huo ni mjadala mpana ambao ni lazima tuujadili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana Mwenyezi Mungu.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.